Jamani, kama ambavyo mlisikia Neema mwenyewe ametembea, amekwenda, amekwenda, amefuata cha upendo wake na cha ukarimu wake. Niombe tafadhali Neema nikukabidhi microphone, utakwenda sasa kumtambulisha kijana ambaye umemleta hapa mbele, utuambie jina lake, ubini wake na mengine kama ulibakisha basi ruksa. Karibu sana.
Aliyesimama upande wangu wa kulia ni kwa sasa naweza nikasema ni mchumba wangu, mpenzi wangu. The love of my life, the love of my life. Mungu akijalia, Jumamosi hii tutafunga ndoa takatifu. Anaitwa Reinhard Elisania Lema.
Anybody wey won't fight you, may they come, they already know.
Nimalize kwa kusema nakupenda mpenzi wangu.
They don't know, they don't know.
Nimeandaa kitu kidogo kwa ajili yako kama ishara ya upendo. Hapa kuna box tatu za zawadi. Hamna mtu ambaye hapendi kufungua zawadi. Kwa hiyo nimemwandalia mpenzi wangu zawadi tatu. Kwa mpangilio, moja atafungua leo, nyingine atafungua kesho, nyingine atafungua siku ya harusi. Kwa hiyo kila siku mpenzi wangu utakuwa unafungua zawadi mpaka siku ya harusi.
They don't know what's going on.
Lakini ningependa kutanguliza zawadi hizi kwa mstari kutoka kwenye Biblia. Mimi nitamtajia mpenzi wangu mstari, yeye anaujua. Kama nyinyi hamjui mtarudi kwenye Biblia zenu. Mstari unatoka Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 8. Kwenye ule mstari tumeambiwa sifa za upendo, kwamba upendo huvumilia yote, hustahimili, haujivuni, haufurahii mabaya. Kuna sifa nyingi za upendo zimeandikwa vile, ambao ndio upendo ambao ningependa tuishi. Sio kwamba tulikuwa tuishi upendo wa aina hiyo, tulikuwa tunaishi, lakini tunagongelea misumari zaidi. Kwa hiyo mpenzi wangu, naomba upokee hizo zawadi. Utazifungua ukifika nyumbani. Najua kila mtu anasubiria zawadi ya kwanza, ya pili, lakini hizi ni kwa ajili yake. Ataenda kufungua akifika nyumbani kwa mpangilio niliomuelekeza. Asanteni.
Asante sana sana Bwana Reinhard, tunakushukuru sana. Karibu sana kwa familia, karibu sana. Geuka huko kwa wakwe zako, wapungie mkono, wapungie mkono wakwe zako, wapungie mkono. Jamani, kama tunamkaribisha, tumpigie vigelegele jamani, tumpigie vigelegele. Asante sana, asante. Basi nikuombe tafadhali Neema, mshike mkono Reinhard wako, cha upendo wako, cha ukarimu wako. Kwanza tupige picha hapa, alafu tunakwenda kupata chakula. Wakati wageni waliko tunakwenda kupata chakula na tutatanguliwa na maharusi watarajiwa. Tutatanguliwa na maharusi watarajiwa hawa Reinhard pamoja na mke wake mtarajiwa Neema.